Karibu tena Club Risky Business. Hadithi yetu inaanza na David, mume wa mtu mwenye nyumba ndogo kadhaa. Najua unachofikiria, hii ni Tanzania na hakuna jipya kwenye hadithi hii. Hivi ndivyo mambo yamekuwa, ndivyo yalivyo, na kama hatutafanya kitu ndivyo yatakavyokuwa. Hata hivyo, huyu si ndio mwanaume rijali? Wanawake kibao. Lakini huu ndio rijali kweli?
Mambo vipi mpenzi?
Halo, sema mpenzi, mambo vipi?
Safi kiasi. Nahitaji kukuona. Sawa. Kusema ukweli, sijaelewa kwa kweli. Sikia, nitakupigia baadaye. Sheila, imekuwaje? Tumepanga safari kwa miezi sasa.
Oh, ni mume wangu ameninyima ruksa.
Kwani hukumweleza? Hii ni safari ya kikazi. Amehisi chochote?
Amekuwa mkali mkali, mi hata sijui, anajifanya mtakatifu. Hana utakatifu wowote, anadhani mi sijui mambo yake. Nimeshachoka mie. Unajua nini? We fanya twende. We twende tu bwana.
Hapana, hapana. Kutakuwa na safari zingine, usijali. Tunahitaji kuwa makini sana.
Ah, ni kweli najua.
Inashangaza sana. Yaani mwanamke hata sijawahi kuonana naye, lakini ananielewa vyema.
Hey mpenzi, umekuja?
Unajua lazima ningekuja. Mambo vipi?
Okay. Lakini ningefurahi kama ningepata simu hii.
Simu nyingine? Kwa nini simu mbili?
We unazo mbili.
Mimi nafanya biashara, wewe unasoma.
Lakini hii imekufa betri sasa.
Nunua betri mpya.
Ish, pole nimekukwaza.
Okay. Nitaangalia cha kufanya.
Kweli unanipenda sana mpenzi.
Aha, vipi? Ungependa kutoka kidogo tupate kinywaji? Eh? Pale pa kawaida, chakula kidogo, eh?
Sio leo lakini nina kazi za shule zatakiwa kesho. Na tungefanya siku nyingine. Najua utakwazika lakini wajua kuwa nakupenda.
Hakuna tabu.
Bye.
Hey, mambo vipi mpenzi?
Sema, pate wapi usiku wa leo?
Unajua mambo yangu, kula ganzi.
Mambo yako.
Kila kitu mzuka. E bwana, wewe uko poa?
Tunakwenda wapi? Fanya haraka bwana.
Usijali, usijali, kila kitu kiko poa. Najua utapapenda.
Kwa hiyo David ni rijali, sio? Tajiri mkubwa. Mfanyabiashara hawezi weka mayai yote kwenye kapu moja, na ana mayai kila mahala. Sheila, Maria, mimi, hivi ni vitega uchumi vyake.
Lakini utajiuliza anafaidika vipi na vitega uchumi hivi? Faida yote anayowekeza kwenye vitega uchumi hivi, vimada wote wa David wana wapenzi wengine. David amejifunga katika mtandao mkubwa, mtandao wa mahusiano ya kingono, na wala hajui. Na kama mmoja katika mtandao huu anaathirika na VVU, inamweka kila mmoja kwenye hatari kubwa. David yeye anachokitaka ni kukidhi haja zake za kimwili na kihisia tu. Iwapo haridhishwi na huduma ya sehemu moja, anakwenda kwingine kwa gharama yoyote. Ndiyo, David amewekeza kila mahala kasoro mahala ambapo panazalisha faida zaidi, ndoa yake.